Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii maalum ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa, hususan kulingana na tiba ya afya ya mwanadamu, tiba ya afya ya mwanadamu. Leo nikiwa nakukumbusha ndugu mtazamaji au unaifuatilia chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan ya kwamba ile pipi ya maajabu ambayo ilikuwa iliyofanywa utafiti ndani ya miaka 9, lakini utafiti huo kaufanya nani? Imefanya ndani ya majopo la mashekhe, lakini akiwemo Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ikaweza kubainika ndani ya mimea 17 ndiyo mimea ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza afya na kuondosha maradhi ndani ya mili ya wanadamu. Ndani ya miti hiyo kuna ashjaru sihri, miti ambayo kazi yake ni kuondosha uchawi, kuteketeza na kubatilisha uchawi katika mwili wa mwanadamu. Pipi hii ya maajabu ni pipi ambayo ndani yake kuna miti ambayo kazi yake mizizi yake hutembea. Sasa pipi hii ya maajabu, kwa nini mizizi yake inatembea? Miti ambayo ilitengenezwa dawa, mizizi yake huwa inatembea kutoka sehemu hii na kuelekea sehemu nyingine. Subhanallah, ni nini inakwenda kutengeneza katika afya ya maisha ya mwanadamu na kuondosha maradhi yote kwa ujumla? Hayo yote utaweza kuyapata ndani ya pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya pipi ya maajabu ipo miti ambayo kazi yake kubwa ni kula nyama ya vidudu vidogo vidogo. Sasa kwa hebu jiulize, hii miti inayokula vijidudu vidogo vidogo ina faida gani katika mwili wa mwanadamu? Inaondosha nini? Haya yote huwezi kuyapata zaidi ya channel hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na kuambia au na kukumbusha kwamba pipi ya maajabu au mulabasul ajib ndiyo habari ya mjini, ndiyo yenye kutengeneza miujiza na maajabu ndani ya mwili wako wewe mwanadamu. Nikukumbushe kwamba unaweza ukaipata hapa hapa Dar es Salaam, Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma. Aidha unaweza kutupigia kupitia namba unazoziona hapo katika skrini yako, halafu utatupigia moja kwa moja ili uweze kuongea na Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe utaratibu maalum namna ya kuipata pipi hii ya maajabu. Lakini vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kutuma ndani na nje ya nchi au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa mfano Morogoro, Kilombero na mikoa kadha wa kadha ikiwemo Mwanza, hata Kigoma. Lakini vile vile kwa wale ndugu zangu waliopo katika ardhi ya Uingereza, ardhi ya Ufaransa na maeneo mengine mengi, tunatuma kwa njia ya DHL. Wapo watu ambao wameshaweza kuitumia Mulabasul Ajib, yani pipi ya maajabu, na wakaweza kupata mafanikio na kuondosha maradhi chungu mzima ndani ya miili yao. Kuna watu walikuwa na maradhi ya asas, maradhi hayo kwa ujumla mpaka sasa yameweza kuondoka. Lakini kuna watu walikuwa na saratani katika kizazi, pipi hii ya maajabu imeweza kuwafanyia miujiza na kuondosha maradhi katika miili yao. Lakini kuna watu walikuwa wanasumbuka na masuala ya kutafuta kazi, kupandishwa vyeo. Kuna namna maalum ambayo wewe ukiweza kuitumia pipi hii ya maajabu, basi utaweza kunufaika na kufanikiwa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niweze kusema kwamba pipi ya maajabu ndiyo habari ya mjini.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka,
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.